Ukimwangalia vizuri Tammy utagundua kwamba ni mwanamke mwenye wivu na roho mbaya sana, na huyu ndiye mtu wa kwanza kabisa ambaye anashadadia ndoa ya Farida pamoja na Kanoni iweze kuvunjika hata dakika hiyo hiyo. Sasa niko hapa kukuhabarisha ama kukufahamisha kile ambacho kitakuja kutokea kuhusiana na hatima ya ndoa ya Farida pamoja na Kanoni. Lakini kabla sijafika mbali, nikukumbushe tu shabiki wa Mtoto wa Ajabu, tumia sekunde yako moja tu hivi sasa kubofya hiyo alama ya subscribe, neno lililopo chini ya video hii hapa hivi, ili ukajihakikishia kwamba unakuwa mtu wa kwanza kabisa kupata kila episodi mpya ya Mtoto wa Ajabu. Lakini pia ujihakikishia kwamba unakuwa mwanafamilia halisi wa Baby Supu. Sasa huku tukiendelea kuongoja mwendelezo wa kazi hii safi kabisa, niko hapa kukuhabarisha ama kukupa habari ama matukio machache ambayo yalikuwa ni best katika episode iliyopita, lakini pia pamoja na prediction ya matukio yale ambayo yatakuja kufuata. Kama unakumbuka ya kwamba Kanoni alihangaika sana kuweza kumpata Farida ambaye alikuwa kwa Kichinjile aka Tallman, lakini bahati nzuri ni kwamba Farida alijileta mwenyewe. Sasa tumetoka kushuhudia kikao ambacho amekifanya ama amekiitisha ankal wa Kanoni, na hichi kilikuwa ni kikao cha kuonesha hatima ya penzi ama ya ndoa kati ya Kanoni pamoja na Farida. Sasa kwa pembeni kabisa alionekana Tammy akisikilizia ya kwamba je, huyu Farida atakubali kupewa talaka ama atakubali kusaini talaka? Lakini shida ni kwamba ugumu upo kwa Farida, hataki kabisa kusaini talaka, jambo ambalo linamuumiza sana. Sasa wewe kama shabiki, hebu kwanza dondosha maoni yako katika comment section. Je, wewe unatamani Farida aweze kusaini talaka au abaki ang'ang'ane kwa Kanoni, ile hali Kanoni tayari hana muda naye tena? Lakini ama unashauri tu achukue talaka, asaini talaka yake kisha aende akaungane na Kichinjile ama Tol, ama wewe unashauri nini? Tuandikie maoni yako katika comment section. Lakini upande mwingine tumeweza kumshuhudia Baby Supu ambaye amemaliza vacation yake kule alipokuwa na hivi sasa karudi nyumbani, na Madam Leticia ndiye kamleta. Japo Kindege alijaribu kumpiga biti kwa kujisahaulisha ya kwamba ameingia pasi na kugonga hodi, lakini ukweli ni kwamba hata sie tumeona ameingia pasi na kugonga hodi, lakini akawa amemgeuzia kibao ya kwamba alikaribishwa. Je, unadhani hapa director alifeli kiasi gani ama kuna namna alizingua? Tuandikie maoni yako kwenye comment section. Lakini pia je, unafurahia vipi ujio wa mtoto Baby Supu katika mwendelezo ujao? Dondosha pia maoni yako, lakini kubwa zaidi kumbuka tu kusubscribe.